Wanangoja iishe waanze kupiga Baba Talisha, pesa ilikuliwa. Kama ulitoa, ulitoa. Sema Bwana abariki hiyo kazi, hiyo kazi ulifanya.
Tũgĩthiĩ mathiko.
Mwenzetu na miongoni mwa wasanii na watu ambao wamefika hapa ni Kasolo. Mambo vipi Kasolo?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Shughuli imekuwaje?
Imekuwa vizuri, ila tuna sana pale ndani watu walikuwa wengi sana.
Kweli. Yeah. Pengine ulikuwa unatarajia watu wajae kiasi hiki?
Mimi nilikuwa nadhani tutapata viti. Unajua mimi sijaizoea kwenda event alafu nikose kiti.
Yeah.
Maisha yangu. Lakini sasa leo nimekosa. Though nimepata recognition. MC Kirobi vile aliniona tu aliniita nikaimba na nikawekwa hapa mbele na pasta, lakini nimeshindwa mpaka nikabidi niache mazishi.
Na pengine uhusiano wako na mwenda zake ilikuwa gani?
Mimi ni family ya TikTok. Na nimekuja kusindikiza one of the TikTokers.
Tokeni hapo nyuma.
Sijuani na yeye into personal level, lakini kuna wakati nilimtumia gift last month.
Kuja tu shoot.
Alafu akanifollow na nikamfollow kwa TikTok.
Shoot kitu clear.
Hivyo ndivyo nilimjua Chira. Lakini na ile vibe yake ya kuongea vile kuchekesha, kusema mtu usimpatie stress.
Kwa hivyo hamjakuwa na mazungumzo yoyote kabisa na
Tokeni hapo nyuma.
Sijawahi ongea naye. Mwenye nimekuwa nikiongea naye ni Peter Kioi.
Tibatugu tena.
Okay, kwenye TikTok hii swali nilikuwa nimekuuliza kule lakini hatukuwa na sauti, nitauliza tena. Last week kumekuwa na issues, watu wanasema kwamba TikTok ni kama kuna kitu kinaendelea, either wanasema sijui ni cult, sijui ni nini, wanasema kwamba watu wa TikTok wanakufa sana.
Acha kusukuma yangu wewe.
Sijui kikwako wewe unasema
Watu waache ujinga. Mama yangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja. Babangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja. My sister the same. Na watu wengi hata Kenyatta akikufa hakukuwa na TikTok. Wenye wanasema watu wanakufa sababu ya TikTok, nyinyi ni wajinga, fungueni app zenu. Maana hiyo ni kudunisha watu ama kuwatoa watu moyo. Ile ni app ya kutukutanisha watu. Tumejuana na watu wengi, tumekuwa na umoja. Kama si TikTok, hiyo pesa ilichangwa hapa haingechangwa. So mwenye anasema ni cult, yule ni mrogi, ni mchawi.
ni kitu gani imekufunza kwenye mazishi ya Chira?
Nimejifunza ya kwamba Wakenya tunapenda kusupport mtu wakati hayuko. Hiyo ni moja. Kitu kingine, Wakenya tunajua kushikana na kufanya kitu tukitaka. Wakenya wakisema leo hii watabomoa mlima, watabomoa na vidole, hawataitisha mashoka na hizo matrakta. So Kenyans are united, na pia tujifunze pia kusupport watu wakiwa hai. Hii imeni challenge sana. I wish tungenunulia Chira limousine akiwa hai, aendeshe, afurahie maisha, lakini mahali yuko anafurahia. Maybe anafurahia. So nimejifunza mengi. Lakini mimi kama mnataka kunisupport siku moja, pesa yangu mnipee nikiwa hai.
Sawa.
Kasolo, kuna wasanii wengi ambao wametoa nyimbo ikiwemo Justina Syokau, Otile Brown yeye mwenyewe alisema atakuja kuperform na tumemwona akiperform pale, na wewe hukuweza kumtolea Chira ngoma. Kwa hivyo mbona haikuwa hivyo?
Hatukuwa na ile direct connection, lakini si nimekuja. Si hiyo ni heshima. Nimekuja sababu ya heshima ya mafanzi wetu wa TikTok na wale watu wananipenda, na pia mimi nilikuwa napenda huyo kijana maana ni mtoto wa mtu. Na sikukataa kumwimbia sababu simpendi. Na mkitaka naweza muimbia. Yeah.
How do you rate TikTok sasa hivi tunapoongea?
TikTok ndio dunia. TikTok ndio dunia. Kama huko TikTok uko nyuma sana. Maana mimi niliingia, unajua mimi nilikuwa na criticize TikTok sana. Nilikuwa naona TikTok ni wajinga. But nilipoingia nikapata followers na nikapata iko na wasomi na watu wanajielewa. Kama kina Kirobi wako huko, Baba Talisha, anaitwa Talisha. Nyako is my friend pia ako huko. So TikTok ni mahali pazuri.
Okay, ukisema kidogo, ukisema TikTok ndo dunia unamaanisha nini haswa?
Kitu gani ama
Imetuteka in a way, tumetekwa, tuko huko. Huoni tunakesha sometimes. Okay, ni mtandao ambao unaleta mazungumzo ama maongezi ama connection kubwa iko TikTok. TikTok inaweza pitisha mwanasiasa ama imwangushe. Vile nimeona.
Lakini tena tukiongelelea pia mambo ya TikTok, TikTok pia iko na negative side. Kuna TikTok inaleta mambo mabaya pia. Hayo mambo wewe kama TikToker unayejulikana sana sana, ni mambo gani ambayo unafanya ku avoid such things? Tuseme kama watoto, there was a time TikTok ilikuwa almost ikuwe banned in Kenya. What is your take on that?
As we tulikuwa shule, tulikuwa tunasoma disadvantages na advantages.
Yes.
Kila kitu iko na uzuri wake na ubaya. Tuchukue kile kizuri kutoka kwa TikTok, kile kibaya tuachane nacho. Let's avoid the bad.
Lakini iko pia na ikipatikana.
I know, but you can never, you can never do away with it since it's part of our community.
Okay.
Ni kujiregulate na wewe unajitoa kama msee. Lakini siwezi condemn maana mimi sifanyangi hizo. Zinafanyikanga usiku wa manane na mimi nakuanga na mke wangu. Hiyo basa.
Pengine mwenda zake of course ameacha familia nyuma, ameacha shosho yake. Pengine ujumbe ungempea shosho yake pamoja na vijana wadogo ambao
Naweza mwambia shosho usife moyo. Kijana hata kama hajafanya kazi akakubariki, bidii yake na jina lake limekubariki. Ukiangalia kaburi ya Chira kuwa unajitia moyo na unajua siku moja tutaenda kumuona. Na ujitie moyo tu, Mungu anakupenda na sisi tunakupenda.
Nawe Moikaba.
Nemo ikaba.
Mkamba.
Eni.
Oh, thank you.
Uko na message gani labda kwa jamaa na marafiki?
Jamaa na marafiki wa TikTok, tukimaliza mazishi msiambie, msianze vita leo usiku. Unajua, najua wanangoja iishe waanze kupiga Baba Talisha, pesa ilikuliwa. Kama ulitoa, ulitoa. Sema Bwana abariki hiyo kazi, hiyo kazi ulifanya.
Hatuwezi mathiko rĩu.
Usipigane vita, tupendane TikTok.
Nyamaza nani?
Na mtu akiwa na harambee, hata akiwa mgonjwa, tujitolee, tutoe pesa kwa wingi, huyo mtu atibiwe, ndio tuonyeshe huo upendo. Na siku moja tukumbuke tunaenda mbinguni.
Naam. Tukizungumzia Baba Talisha, of course tumeona amekuwa kwa mchango mkubwa sana ikifikia ni masuala ya kuandaa mazishi ya Brian Chira. Pengine ujumbe wake kwako wewe ama kitu ambacho unaweza ambia watu kuhusu
Baba Talisha. Huyo kijana Baba Talisha ni ndugu yangu, Mungu ambariki sana. Nimeona ako na moyo mkubwa, namwambia aeke masikio muboa, Wakamba wanasemanga muboa. Asisikie maneno ya watu, maana atasemwa mengi. Amefanya kazi kubwa ambayo mimi Kasolo singewezana nayo. Ile bidii amefanya huyo kijana, anafaa tumpatie hata award Kenya, tumrecognize kama vile naonaga mkirecognize Nyako my friend. So pia Baba Talisha apewe heshima yake na recognizewe kivyake. Yeye ni hero na tumpatie maua yake akiwa hai. Yeah.
Kasolo, you're an artist. To expect nini kwako mwaka ukiisha?
Oh, nimetoa nyimbo mingi. Kuna nyimbo yangu imetrend sana inaitwa Tumete Mbali. That is my latest. Na pia nitaimba zaidi.
Umetoka mbali.
Na bado tunaenda mbali.
Yani.
Niko na song inaitwa Tumete Mbali na imenoga sana. Yeah.
Thank you so much, Kasolo.
Thank you so much.
God bless you. Okay.
Security tafadhali.
Security.